Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi ambavyo kwamba vinakwenda katika hali ya mtiririko. Kipindi kilichopita tulizungumzia katika darasa yetu hii ya lugha ya Kiarabu kwamba ni jinsi gani mtu anaweza kuipata lugha, kwamba ni vipi lugha mtu anaweza kuipata na anaweza kuiongea na anaweza kuiandika na kufanya vitu vingine katika lugha na kuwa mzoefu katika lugha. Lakini katika darasa yetu hii insha Allah tutazungumzia kitu muhimu sana katika lugha ya Kiarabu. Tukiangalia katika lugha ya Kiarabu kuna sentensi ambayo kwamba inaanza na jina na kuna sentensi ambazo kwamba zinaanza na vitendo. Katika sentensi ambazo kwamba zinaanza na vitendo, unaweza kuzungumzia kitendo ambacho kwamba kinazungumzia muda uliopita, na kuna vitendo vingine ambavyo kwamba vinazungumzia muda uliopo, na kuna vitendo vingine ambavyo kwamba vinazungumzia muda unaokuja au kitendo cha kuamrisha. Lakini hiyo sio mada yetu, insha Allah tutakapofika tutaizungumzia zaidi. Lakini leo sisi kwa katika kipindi hichi tunazungumzia nini? Dhamiri katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa dhamiri. Lugha ya Kiarabu katika kila kitu kinakaa katika sehemu yake. Mmoja atabakia kuwa mmoja, wawili watabakia kuwa wawili, watatu watabakia kuwa watatu, na mwanamke atabakia kuwa mwanamke, na mwanamme atabakia kuwa mwanamme. Kila kitu kinakaa katika sehemu yake. Kwa hiyo leo tutazungumzia nini? Dhamiri. Tukizungumzia dhamiri maana yake tunamaanisha nini? Dhamiri maana yake ni uzungumzaji, ubinafsishaji wa kitu. Kwa mfano, vipi nitaweza kusema mimi? Vipi nitaweza kusema wewe? Vipi nitaweza kusema yeye? Vipi nitaweza kusema wewe mwanamme au wao wanaume au wao wanawake na vingine. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu kama tulivyosema kwamba kuna tofauti katika kubainisha maneno na katika kubainisha vitendo. Tunapozungumzia kwa mfano, nikitaka kusema mimi, vipi nitasema? Kwa hiyo hiyo ndo maana halisi ya dhamiri, kwamba tunazungumzia jinsi gani unaweza kubinafsisha kitu kwa mtu fulani. Katika dhamiri, kwamba hizi dhamiri katika lugha ya Kiarabu kuna dhamiri 12. Dhamiri hizi 12 ambazo kwamba tutakwenda katika mtiririko insha Allah. Kwanza tunaanza na dhamiri ambayo kwamba inaitwa ana. Na kusisitiza tu ndugu mfuatiliaji wa vipindi hivi kwamba uende katika hali ya nini? Katika hali ya kuzoesha ulimi wako katika kutamka maneno pindi ambapo kwamba mimi natamka. Yani endapo kwamba mimi natamka na wewe jizoeshe katika kutamka kama si mzoefu katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kwanza tunaanza na dhamiri zetu hizi ambapo kwamba ya kwanza ni mimi. Mimi nikitaka sema mimi, yani mimi nasema vipi? Maana yake nasema vipi? Ana. Ana maana yake ni mimi. Halafu nahnu, sisi. Nahnu, sisi. Maana yake sisi, tukisema sisi tunaweza kusema sisi kwamba wawili, sisi watatu na kuendelea, maana yake tunazungumzia sisi. Tofauti na ana. Ana nazungumzia mimi tu. Mimi nimekwenda, mimi nimechukua, mimi nimefanya, maana mimi nazungumzia mimi. Halafu nahnu, sisi tumekwenda, sisi tumefanya, sisi tumechukua na vingine, lakini tunazungumzia sisi, iwe ni wawili na kuendelea. Halafu anta. Anta manake ni wewe mwanamme. Anta, wewe mwanamme, wewe. Halafu anti ni wewe mwanamke. Anti ni wewe mwanamke. Halafu dhamiri nyingine ambayo kwamba tulisema kwamba hapa katika anta na anti tunazungumzia mtu mmoja. Anta kwa mwanamme wewe, anti kwa wewe mwanamke. Kuna dhamiri yetu nyingine inaitwa antuma. Antuma manake ni nyinyi wawili, iwe ni wanaume au wanawake. Antuma, nyinyi wawili, iwe ni wanaume au wanawake. Ana ya kwanza mimi, nahnu sisi ya pili, anta wewe mwanamme ya tatu, anti wewe mwanamke ya nne, antuma nyinyi wawili wanaume au wanawake ya tano.
Hii ni dhamiri yetu ya tano ambapo kwamba kwa katika kipindi hichi tutaishia hapa. Insha Allah tutaendelea tena katika vipindi zaidi na zaidi, na tutaendelea katika dhamiri ya 6 hadi dhamiri ya 12, kwamba kama tulivyosema kwamba hizi dhamiri ziko 12. Kwa hiyo hii ni ana, nahnu, anta, anti, antuma. Kwa hiyo tutakutana insha Allah katika kipindi kinachokuja. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.